Baraza la Mitihani Tanzania NECTA limetangaza matokeo ya kidato cha sita mwaka 2023 ambapo jumla ya watahiniwa 145,000 sawa na asilimia 99.23 ya watahiniwa waliofanya mtihani huo wamefaulu, ambapo ufaulu wa jumla umeongezeka kwa asilimia 0.26 ikilinganishwa na mwaka jana. Katibu mtendaji wa NECTA Dr. Saidi Mohamed ametangaza matokeo hayo leo visiwani Zanzibar leo, na amesema kwamba 2022 watahiniwa waliofaulu walikuwa ni 93,136 sawa na asilimia 98.97. Hivyo ufaulu wa jumla umeongezeka kwa asilimia 0.26 ikilinganishwa na mwaka 2022. Wanawake waliofaulu ni 46,707 sawa na asilimia 99.51, wakati wanaume waliofaulu ni 57,842 sawa na asilimia 99.00. Hata hivyo, baraza la mitihani limefuta matokeo yote ya watahiniwa 11 wa mtihani wa kidato cha sita ambao walibainika kufanya udanganyifu katika mitihani yao. Matokeo hayo yamefutwa kwa mujibu wa vipengele vilivyopo kisheria vya Baraza la Mitihani sura ya 107 kikisomwa pamoja na kifungu cha 32b cha kanuni za mitihani mwaka 2016. Kwa upande mwingine, Baraza la Mitihani limezuia kutoa matokeo ya watahiniwa 169 wakiwemo 153 wa mitihani ya kidato cha sita ACSEE na 8 wa mitihani ya ualimu daraja AGATSE na 8 wa mitihani wa stashahada ya ualimu wa sekondari DSEE ambao walipata matatizo ya kiafya na kushindwa kufanya mtihani kwa masomo yote au idadi kubwa ya masomo. Watahiniwa husika wamepewa fursa ya kufanya mtihani kwa masomo ambayo hawakuyafanya kwa sababu ya ugonjwa mwaka 2024 kwa mujibu wa kifungu cha 32 cha kwanza cha kanuni za mitihani.